Tuangazie masuala mengine ambayo pia yanakera nchi ni kwamba kasumba ya uhaba wa mafuta petroli iliyoanza Rift Valley kaskazini imeanza sasa kukera maeneo mengine zaidi nchini.
Na Wakenya wanaosumbukia bidhaa hiyo inaadimika kama wali wa daku wanalazimika kupiga foleni ndefu penye mafuta vituoni, huku wengine wakivuka mpaka hadi hata nchi jirani kama vile Uganda kabla ya magari na pikipiki zao kuzima.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu, kadhia hiyo imechipuka sehemu za Nairobi, Nakuru, Kwale, Busia na hata Murang'a ambako hali imekuwa ya mwenye nguvu mpisha pate mafuta.
Huku zikiwa zimesalia siku 13 kabla ya badiliko la kila mwezi la bei za mafuta kutangazwa na mamlaka ya kawi nchini, changamoto ya uhaba wa bidhaa hiyo iliyochipuka magharibi mwa nchi sasa inaendelea kuenea maeneo tofauti nchini. Huko Busia, waendeshaji magari na pikipiki walionekana kupanga foleni ikiwa hali ya mwenye nguvu mpishe, na japo utabahatika kupata, basi ni kwa kipimo cha sera ya kupunguza tamaa, tosheka na ulichopata.
Enda huko kwa MTN hakuna, nimeenda Mkuyu hakuna, Maishi hakuna, hapa ndio iko tu. Sasa hapa ikiisha, sisi kazi tumefunga kazi.
Hakuna mafuta and there is no hope, so we are stranded. Zote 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 in Murang'a town, ni moja tu imebaki and the queue is very big, very big.
Taswira hii iliyoanza magharibi mwa nchi sasa inaonekana kama moto wa mafuta ya taa, kwani sasa inashuhudiwa katika kaunti nyingine kama Nairobi, Kwale, Murang'a na hata Nakuru. Vituo vichache tu ndivyo vilivyosalia na mafuta baada ya bei ya mafuta kupandishwa nchini.
Mafuta pia yenyewe haipatikani, na ikipatikana kidogo ukienda kukunywa unakaziwa, unapewa bei yenye sio ya mafuta.
Kama ni 180 iko 180, kama ni 120 iko 120. Muache kufanya magendo kwa mafuta. Boda boda hapa tutajua kulipa pikipiki ya loan, utajua kununua mafuta ya magendo, utajua kulisha familia yako nyumbani. Mnataka tufanye nini?
Imechuguka ni kutoka Keria na pikipiki yangu iko kwa kichaka na mafuta hakuna. Sasa serikali aje?
Katika kaunti ya Nakuru hali ilikuwa hiyo hiyo, maeneo ya Molo, huku vituo vingi vya Nairobi vikiripotiwa kukosa mafuta. Wachanganuzi wanasema huenda kampuni kubwa zinahudhi mafuta ili kuvuna faida zaidi. Serikali, kazi kwako. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.